Tuwe na uzalendo, tunazidiana matatizo. Uongo? Wote hapa tuliokuja naamini tunahitaji huduma, si ndio? Lakini ukimuona mwenzio ana zaidi, maana matatizo mengine iliko tu hivyo, namuona huyu ana tatizo zaidi ya mimi, mpe fursa apite, ili akaanze kuchunguzwa, aingie kuhudumiwa. Wengine wamekuja hapa leo wameshikwa mikono kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa utaalamu wa wenzetu kutoka Ujerumani na madaktari wetu wa hapa mkoani, Dr. Kilawe, Dr. Mfaizi Mbaga na timu nzima ilivyojiandaa, wataondoka hamna kushikwa mkono. Haleluya. Tunamuona Mungu. Watu wataondoka hapa bila kushikwa mikono. Kaja anapapasa, anaondoka anajishusha, mikono inarushwa mbele na nyuma, si ndio? Yote hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kuongea na watu, maana unaweza ukampeleka mwakilishi asiwe na connection, si ndio? Akabaki tu anajiweza yeye mwenyewe tu, kapaka poda, kapaka wanja. Watu unawasaidiaje wenzio? Hiyo haisaidii. Kwa hiyo hata kwa majimbo mengine, kwa sababu mimi ni wa viti maalum na kwenyewe nitaenda na wenyewe tuwapelekee huduma huko. Lengo ni kuona kuwajibika kwa matendo. Lengo ni kuona tunafanya tunayoyaahidi. Lengo ni kuona tunakuwa msaada kwa Mheshimiwa Rais. Tusiwe viongozi mizigo. Usiwe kiongozi mbinafsi. Unaangalia tu ka ukoo kako, ka familia kako, ndio kaliko kuweka madarakani. Hivi ni familia zetu tulizozaliwa nazo ndo zimetuchagua tukakaa madarakani? Lakini si ni jamii? Kwa nini tusiirudie jamii? Kipaumbele kiwe afya. Afya ndio mtaji wa maisha yetu. Afya ikitetereka, hakuna mjanja, utalala chini tu. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tuendelee kuzingatia afya yetu. Lakini katika haya yote, mimi ni naibu waziri wa maji, lakini hapa naongelea afya kwa sababu nafahamu ndio mtaji wa maisha yetu, si ndio? Tumpongeze, tumuombee Mheshimiwa Rais kwa kutuboreshea mazingira ya hospitali yetu. Wale wenyeji ambao wamewahi kufika hapa watakuwa ni mashahidi mabadiliko makubwa kwenye hii hospitali. Walile tatizo la fistula ambalo mimi nilikuwa nimejifunga kusema kwamba mimi ni mwakilishi wa wanawake, embu ni dili na wanawake. Wale wanawake walipofika, habari zilikuwa ni nyingi. Wakina baba wengi walinipigia simu, mbona mimi sisi umetutenga? Kaambia jamani, kuna wabunge wa majimbo. Ah, mama angalia uwezekano. Nikasema basi fursa hii ilipokuja mikononi mwangu, nikasema sasa ni wakati wa mama aje na baba, mama aje na familia ili tuweze kuikomboa. Kwa sababu tulimkomboa mwanamke, wanasema ukimkomboa mwanamke umekomboa familia, si ndio? Tumethibitisha, hatujathibitisha? Maana tulichukulia tu lile tatizo ambalo linatukumba sisi wakina mama la misamba, fistula, kutoka na hewa chafu bila kujiandaa wewe mwenyewe kwa hiari yako. Mwisho wa siku wakina mama na wakina baba wakasema hapana, kama kuna lingine tunaomba utufikie. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo imewadia, yale tuliyoyatamani leo Mungu anakwenda kutufanyia bayana. Na tuwashukuru hawa wageni kutoka Ujerumani. Wao toka jana wako hapa hospitalini. Lakini kwa kiu kubwa kuna wenzetu walianza kuja toka jana. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kusubiri kesho tulioitangaza. Kwa hiyo jana zaidi ya watu 30 wameweza kuhudumiwa. Wamechunguzwa, watu 8 wakakutwa na shida ya macho. Watu 4 wameshafanyiwa upasuaji jana. Haleluya. Haleluya. Tunamuona Mungu. Sisi tumesema tuanze tarehe 22, lakini wenzetu wengine wametingwa. Wakasema sisi tunaendaga leo, watatukuta kesho. Lakini kwa utayari wa hawa wenzetu wa Jerumani wakasema kwa sababu tumefika na vifaa vipo tayari na Dr. Mfawidhi akaruhusu na Mheshimiwa mkuu wa wilaya akabariki, Lakini vile vile mwenyekiti wa bodi ya hospitali akasema tuanzeni kazi. Dr. Kilawe akasema niko tayari. Madaktari oye! Mkoa wa Mbeya oye! Tuwaombee sana hawa madaktari ambao wamesafiri umbali mrefu kwa ajili ya kuja kutusaidia. Tuwaombee sana madaktari wetu wa hapa mkoani Mbeya ambao wao ndio wenyeji kabisa wa hawa madaktari kutoka Ujerumani. Kwa sababu mimi nimekuja usiku na leo tena naondoka. Kwa hiyo madaktari ndio watakaobaki na wageni wetu wakati sisi sote tuendelee kupata huduma kwa hizi siku ambazo tumezipanga. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa mapenzi mema, kwa uchungu mkubwa, kwa moyo wa shukurani, kwa sababu Mungu ana sababu anapokupatia jambo. Unapokuwa kiongozi hupatwi kuwa wewe sasa ndio boss. Uongozi ni uwajibikaji. Unapokuwa kiongozi wewe ni mtumwa. Hutakiwi kuwa kiongozi ukakae kwenye kiti sasa ndio uzunguke zunguke, mara umekunywa maziwa, mara umegonga yai, mara umekunywa sijui kienyeji, mara umekunywa kabia. Huo sio uongozi. Tunapoomba kuwa wawakilishi wenu, maana yake tunapaswa kusimama mstari wa mbele, katafute fursa, waletee wenzio. Kwa sababu unapokuwa mwakilishi, maana yake lile kundi kubwa lililokuamini ukawawakilishi hawana ile access ya kusema sasa wakaongea na Dr. Mfawidhi Mbaga, watamtoa wapi? Dr. Mbaga yuko busy na majukumu mengi, si ndio? Lakini wewe kwa sababu kiongozi mwenzie, mtasikilizana, si ndio maana yake? Kwa hiyo hilo ndio linaloendelea kunisukuma mimi.
Huduma hii ingekosti karibia 220,000 kwa mtu mmoja, lakini leo wananchi hawa tunapata huduma hii bure, kwa maana sisi hatutoi chochote, lakini gharama zenu anatoa mheshimiwa mbunge. Hiyo ndio nilitaka ieleweke kwamba sio kila kitu kiko bure, hapana. Yupo aliyebeba huu mzigo, na aliyebeba huu mzigo ni mtoto wenu mliyemtwisha. Huko nyuma tulikuwa tunasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini Mheshimiwa Maryprisca ameprove kwamba yeye anaweza mzigo mzito. Mbeya oye!
Zunguka zahanati, vituo vya afya. Baada ya kusikia tarehe 22 matibabu yatatokea, nimetoka mimi naishi Mbeya vijijini karibu na Ileje huko ndani kabisa na Wandali na Kimalila huko. Sasa baada ya kupata matatizo ya kichwa, kutembea, kutembeza pikipiki nashindwa. Sasa miujiza ya jana, sasa ninafika hapa nikakumbuka kweli viongozi wote wa wilaya hii nawapongezeni sana, na madokta wote walio wapokezi wa kutoka jana walinipokea, utafikiri miujiza, utafikiri niko nani, nimekufa kabisa, lakini jinsi walivyokuwa wananikumbuka, yaani ningekuwa nawafahamu kabisa. Mimi natoka Mbeya vijijini huko ndani karibu na Ileje. Kwa kweli jamani, sijui nifanyeje tu. Saizi naona kabisa maandishi N F F simu kabisa naona wameniweka na bandeji, lakini jana ninaona pembeni hawajatoa bandeji. Nimeanza kuona vitenge, majengo mazuri. Leo nimeona majengo, kwa nini silale hapa hapa jamani?
Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwenye rehema. Umeweza kututoa sehemu mbalimbali na kutuleta hapa kwa ajili ya matibabu yetu. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na unaoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri, Rais Samia Suluhu Hassan, uliyempa mamlaka ya kuiongoza serikali hii, tunaomba mbariki. Pia tunaomba ubariki viongozi wote wanaorudi kwa ajili ya wananchi wetu. Tunaomba mbariki kiongozi wetu naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi na viongozi wote wa mkoa wa Mbeya ukiongezwa na mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera, kwa kuwa amekubali kusikiliza wananchi wake na kuwatibu afya.
Kwa sababu afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Tunamwombea afya nao wazidi kuimarika katika uongozi wao. Leo hii tunaomba hata kwa ajili ya madaktari kutoka Germany waweze kuwa madaktari bora, waweze kurudisha uhai wa macho yetu, kwa sababu macho ndio kila kitu, ili tuweze kufika katika mafanikio ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tuko mikononi hapa chini ya jua hii tukiomba toba, tukiomba msamaha, uturudishie uhai wa afya ya macho yetu. Kuanzia sasa tutakapotoka hapa, tunaamini watu watarudi wakiwa naona, kwa sababu wewe ndio mwema, uliwapa hekima na busara viongozi wetu. Napiga magoti mbele zako e Mungu, nikiamini kwamba watu wote waliokuja hapa watarudi wazima, na viongozi wetu hapa uendelee kuwapa hekima na busara waweze kutukumbuka. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.